Katika kaunti ya Bungoma, baadhi ya wasichana wadogo waliopata ujauzito na kutelekezwa na wazazi wao wamepata afueni baada ya kupokea ufadhili na kupata mafunzo ya kiufundi katika shule ya kiufundi ya Chwele, huku watoto wao wakilelewa shuleni wanakosoma. Wafadhili hao waliotuza mashine ya cherehani, seti na vifaa vya kuanza kazi wanafunzi waliofuzu kwenye awamu ya kwanza na ya pili, ambao kwa jumla ni wanafunzi 50, ili kuhakikisha kwamba kila msichana anajikimu kimaisha. Abigail Namude na mengi zaidi.
Wasichana waliopata ujauzito wangali wadogo kutoka kaunti ya Bungoma walikuwa na furaha iliyoje baada ya kupokea masomo ya kiufundi kutoka kwa shule ya Chwele chini ya ufadhili wa Rotary International. Awamu ya kwanza yenye wanafunzi 25 ya mpango huu umekamilika, huku awamu ya pili ikiendelea, wanafunzi 25 wakiwa wamejisajili. Wanafunzi waliohitimu walituzwa mashine ya cherehani, seti na vifaa vya kuanzia kazi ili tu kujiendeleza kimaisha na hata ya wanao. Kulingana na Esther Kageha, mama ya watoto mapacha ambaye ni mtu mzima sasa, ni mmoja wa wale wasichana ambao walikuwa wameathirika. Angalau nyota yake maishani inang'aa tena katika kituo hiki cha kukuza ujuzi, shule ambayo amekuwa akisoma huku wanawe wakilindwa. Esther anasimulia kuwa baada ya kupata ujauzito alifurushwa na wazazi wake na maisha yakageuka kuwa shubiri, lakini kwa sasa amepata ujuzi, swala ambalo anasema kuwa atajipa ajira itakayomwezesha kukuza wanawe.
Kukuja kwangu hapa ilikuwa ni kwa ajili ya watoto, of which sikuwa na support kubwa kutoka kwa wazazi, na nikiwa at least saa hii naweza jikeep, naweza saidia watoto wangu.
Christine Ngereza, afisa mkuu katika shule ya kiufundi ya Chwele, amewapongeza sana wana Rotary kwa kuwapa matumaini tena wasichana hawa wadogo kwa kufadhili masomo yao na hata kuwatuza vifaa vya kuanzia kazi. Mwalimu mkuu wa shule hiyo ya kiufundi ya Chwele, Frida Wabwile, kwa upande wake pia ameipongeza klabu hiyo kwa kushirikiana na shule yake kuhakikisha mchakato wa masomo kwa wasichana hawa umefanikishwa.
So for the restoration of hope to these young ones, it is a great admiration to us. And we want to say thank you so, so much.
Rotary International, through Rotary Club Bungoma Magharibi, have made sure that this project is where it is. They gave us machines. These sewing machines, it's not Chwele VTC that bought them. It is the Rotary International, the sponsors. They also gave them the startup kits, the material, the sewing thread, scissors and everything to start with. They have provided all along.
Katibu mkuu katika Wizara ya Elimu kaunti ya Bungoma, Nicholas Kiboi, amesema kuwa atahakikisha watoto ambao wameamua kusomea kosi za kiufundi wanapata misaada ili kujikimu kimaisha.
Waandike barua to the Chief Officer, Trade, Energy and Industrialization, through the Chief Officer, Department of Education and VTC, requesting the trade loans on behalf of these girls.
Peter Simiyu, mwenyekiti wa mradi huu kutoka Rotary, amesema kuwa mradi huu unachukua muda wa miezi 8 kukamilika na kufikia sasa ni wanafunzi 25 wamehitimu. Hata hivyo, Rais wa Rotary Bungoma Magharibi Godfrey Wamalwa akisisitiza kwamba wasichana hawa ambao wamepokea ujuzi mbalimbali wanastahili kuwa makini na wenye bidii ili waweze kufanikisha maisha yao.
Hao wanafunzi tuna support wanafunzi 25 kwa darasa moja. So leo tumemalizana na phase 1 ambao ni wale wanafunzi 25. Kuna phase 2 ambayo ni ya wanafunzi wengine 25. Kwa hivyo kwa ujumla wanafunzi ni 50.
I think after this activity, we want you to continue having those smile, leaving this place better the way Madam have said, so that when you reach there, don't be tempted again.
Mradi huu umewasaidia wasichana wengi kutoka kaunti ya Bungoma na kufikia sasa wanaweza kuanzisha biashara ndogo ndogo ili tu waweze kujiinua kimaisha na pia kuwalea wanao. Abigail Namude, Dira ya Hope TV.